Mchungaji Daniel, tulizungumza kipindi fulani kuhusu Israeli.
Ndiyo. Hizo naam.
Ndio hoja yangu kubwa ya msingi ya leo.
Ndiyo.
Kupata na saa chache. Kama unanifuatilia utagundua kwamba naweza nikaongea na huyu.
Ndiyo, najua nafahamu.
Na huyu, lakini lengo kubwa ni katika watu wanakuwa pengine hawaelewi.
Ndiyo.
Lakini ni katika kutafuta maana. Yaani Kutafuta kama walivyosema kwamba yatafuteni maarifa, si ndio?
maana, ndio. Ndio.
Msiache nini maarifa akafanya?
Ndio, lazima utafute maarifa, ndio.
Tafuteni maarifa kwa sababu na sisi tuna kauli mbiu yetu kubwa. Tunasema kwamba
anasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa.
Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa.
Chanzo cha maarifa.
Mimi nasemaga wazi kwamba sisi kama wababa wa kivita na historia ya dunia,
ndio.
Tunasema kwamba tupo sisi kwa ajili ya kutoa taarifa na maarifa.
Na maarifa.
Ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni michongo michongo.
Ya michongo michongo.
Na maarifa ndo kila kitu. Yaani maarifa. Kwa sababu ukiwa mtu ambaye hauna maarifa ni bora ukose hata pesa, lakini uwe na maarifa.
Uwe na maarifa.
Na maarifa anaweza kukuongoza vyema katika kuishi kwetu au kuishi
kwako. Hiyo ni kweli.
Tulishajadili kuhusu swala zima la Israeli.
La Israeli, ndio.
Na mimi nimeenda mbali zaidi.
Ndio.
Mpaka kwenye na ndugu yangu mmoja naye ni mnajimu wa mambo ya anga, mambo ya kale.
Nilimsikia.
Yule huwa sio, mimi nasemaga yule sio, naambiaga watu kuna tofauti ya msoma nyota na mnajimu.
Ndio.
Unajimu wa kale ni una nguvu kuliko hawa wasoma nyota wengi ni waongo waongo.
Umekuwa waongo waongo hawa.
Lakini mnajimu ule unajimu wa kale una majibu fulani unayo.
Ndio.
Alikuja akaniambia kwamba pale kuna Israeli alafu kuna Irani.
Ndio.
Kwa hiyo tulianza na haya makundi haya. Akasema kuna mmoja ni mzuri kwa kumwangalia. Na akija hivi usoni Myahudi, anamzungumzia Myahudi Mwisraeli. Huyu Mwisraeli wa sasa hivi.
Ndio.
Kwa majina yake Israeli. Lakini itafasiri kwa kutumia Hebrew. Au kwa kutumia Jewish. Wale Wayahudi. Kwamba kwa kuangalia katika ulimwengu wa kiunajimu, Muisraeli ni mzuri kwa kumwangalia hivi anavyokuja naongea na wewe ni mzuri sana. Ni mzuri sana. Lakini ni mtu ambaye ana mambo mengi sana ya hovyo. Hawa sasa hivi ya hovyo. Mengi sana ya hovyo. Kwa usoni hapa hawa wazuri sana. Lakini ndani yao ukiangalia kiundani zaidi, Wayahudi au Waisraeli hawa wa sasa wana mambo mengi sana ya ajabu. Ukija kuangalia hawa wengine wakina HH hawa, hawa si Hamas, si Hezbollah, Houthi, maana wote ni HH, Houthi, H, Hezbollah. Anasema haya makundi watu wanaanza na herufi za HH. Mara nyingi ni watu ambao huwa wanahifadhi sana visasi. Wanahifadhi sana visasi. Yaani mtu yote mwenye HH mara nyingi ni mtu ambaye anakuwa na kumbukumbu sana na anahifadhi sana visasi. Yaani hata miaka 10 hata 20 itapita atakumbukia tu mfanyaga miaka hiyo, hawasahauki. Wakina H. Tukaenda mbali kidogo kwenye unajimu hapa. Tunazungumzia mashariki, na hiyo hoja kubwa ilikuwa ni baada ya kuona kwamba yule kiongozi mkubwa wa Hamas Ismail Haniyeh kuuawa katika mazingira tatanishi, lakini pia vile vile Israeli hakuishia tu kwenye kumua Ismail Haniyeh. Aliendelea kuua na wengine, yani kwa hiyo tarehe 31 mpaka tunazungumza, aliendelea kuua na viongozi wengine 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 wengine, mbali na kwamba pressure ilikuwa kubwa sana kwake, lakini Israeli yeye hakuona hiyo pressure kubwa na hakuwa na uwezo wote, aliendelea kuua wengine na wengine na wengine. Sasa tukarudi kwenye kitu kimoja kinaitwa karma. Nadhani umeshakusikia karma. Umeshasikia karma, na karma sio dini.
Ndio.
Na karma wanasema sasa kuna ambao wanasema au karma ni Mungu nini, lakini karma sio Mwenyezi Mungu. Au karma ni adhabu, lakini karma pia sio adhabu. Yaani karma ni kama kwenye Biblia wanasema laana. Laana itawafanya, itawatafuna.
Itawatafuna.
Karma ni malipo.
Karma ni malipo ya yale ambayo sisi tunayafanya, malipo yetu sasa. Inaitwa karma. Kwamba ukitenda wema utalipwa kwa mema, ukitenda mabaya utalipwa kwa mabaya.
Kwa mabaya.
Yale malipo.
Malipo.
Na malipo haya yanakuja katika njia tofauti tofauti. Kwa kama uliua mtu basi tegemea na wewe kuuawa. Biblia inazungumzia atakayeua kwa upanga atakufa kwa nini?
Kwa upanga.
Kwa upanga. Kifupi, karma inaweza ikawa inafanana sana na Agano la Kale, Torati. Zile sheria zile, ukiiba kuuawe hivi hivi hivi, kata mkono hivi, piga mawe. Kuna siku tulizungumza mimi na wewe ukasema kwamba hakuna ambaye yote anaweza akawa mkamilifu ama akajihesabia haki kutumia nini?
Kwa hiyo hoja kubwa inaibuka hivi, kama kweli Irani aliweza kabisa, Irani akaweza kabisa viongozi wake wakauawa,
Kutumia sheria. Hauwezi kuwa mkamilifu wewe kwa kutumia sheria, sababu sheria inasimamia haki na sio ukamilifu, na ukamilifu na Mwenyezi Mungu peke yake.
Peke yake.
makamanda wake wakauawa, wanasayansi wake wakauawa kwa kipindi kirefu sana.
Makumbusho ya Mtume Paulo hayo kama alivyosema siku ile. Nadhani kama ilikuwa ni Wagalatia na kuendelea. Sasa
Na viongozi wake pia mbalimbali, makundi ambao wanayafadhili mfano kama Hezbollah wamekufa karibia viongozi 7 ndani ya siku 7.
tukazungumza tukakuja Ugomvi na mgogoro wa Mashariki ya Kati huu ambao unaendelea sasa hivi,
Njoo Irani huku nani Hamas wamekufa viongozi karibia 4 ndani ya siku 4. Njoo maeneo mengine. Kwa hiyo kama kweli Irani
Karma ndio inaowatafuna,
viongozi wake waliuawa na hakuweza kufanya kuchukua hatua yoyote ngumu au kutangaza vita dhidi ya Israeli.
kile walichokuwa wamekipanda vizazi na vizazi. Kwa hiyo ile inaendelea kuwatafuna.
Je, Irani huyu huyu ambaye tunayemuona sisi, ambaye alishindwa kuchukua hatua zozote dhidi ya Israeli baada ya Israeli kuua viongozi wake, kuua makamanda wake, kushambulia ndani ya Irani, sababu hata juzi ni kombora limepigwa limeenda kumuua Ismail Haniyeh.
Ugomvi wao mkubwa ni ardhi na dini, sababu watu wa II hawa wakina I, wakina HH, wakina J, hawa mara nyingi ni watu wa kiimani imani, dini dini sana. Ugomvi wao mkubwa ni ardhi na mambo ya kiimani, ndio ugomvi wao mkubwa.
Ni kombora limepigwa, kombora la masafa ya wastani limepigwa mpaka limeenda kumwangamiza ama kumuua Ismail Haniyeh ndani ya Irani.
Kwa hiyo ile yale mauaji ambayo yamekuwa yakifanyika miaka hiyo mpaka sasa hivi, kwamba hawa karma ndio inaowatafuna. Kwa hakuna mtu
Je, unafikiri kweli Irani ataweza kabisa, ataweza kabisa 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 kwamba achukue risk, maamuzi magumu ya kuweza kuishambulia Israeli kisa Ismail Haniyeh?
kwa mtazamo wangu, hakuna mtu ambaye, hakuna mwanasiasa, hakuna kiongozi ambaye anaweza akaenda akamaliza ule mgogoro ukaisha, hakuna. Kwa wale karma ndio inawatafuna.
Au atalipa visasi vinginevyo? Na jambo ambalo la msingi, jambo ambalo ni la msingi ambalo tunatakiwa walielewe ni kwamba kipindi hiki, kipindi kile baada ya makamanda wawili kuuawa, makamanda wa Irani waliofia pale Damascus katika ubalozi mdogo nchini Syria, ambao waliuawa na mashambulizi ya anga ya Israeli.
Sasa tukajaribu kuwaza hii karma ambayo ni malipo sasa, sababu ukimsoma Isaac Newton anakuambia kwamba in every action there is an equal and opposite reaction. Kwamba yani wewe ukifanya jambo tegemea matunda yale, tegemea matokeo. Nasema kuna cause and cause and effect.
Sawa, makombora nadhani.
Kwamba wewe unataka uvune ufanikiwe, nenda kafanye kazi,
Sasa tunajiuliza hivi, hakuna hatua zozote muhimu walizozichukua za maana
Nenda kafanye kazi.
matunda ya kazi yako
ambazo zilikuwa zinaeleweka eleweka, hakuna zilizochukua.
Matunda ya kazi yako.
utakula yale.
Na kipindi hiki ninachokizungumza hapa, Israeli ni wa moto, ni wa moto, ni wa moto kupita maelezo kwa kipindi hiki.
Cause and effect. Hawezi tu kuwa umekaa sehemu unatakiwa tu muujiza ndio, unatakiwa utoke. Utakiwa utoke uende ukatafute, ndio utapata katika utafutaji utapata huko.
Na Israeli wao wamesema kwamba wao wako tayari kwa chochote, wako tayari kufanya jambo lolote,
Sasa tunakuja kuona sasa hii Israeli ya leo
Ndio.
wako tayari kwa vita, wako tayari kwa mashambulizi, wako tayari kwa chochote, na hawajapoa, na hawajapoa, na hawajaboa.
ambayo imekengeuka, lakini nani Ndacha, unamfahamu Ndacha?
Yani bado Myahudi anatembeza jaramba,
Simfahamu. Labda kama namsikia tu, labda nishamsikia sauti yake.
Mtafuta mtu mmoja anaitwa Francis Ndacha, mtafuta hata YouTube huko, Francis Ndacha ni Mkenya.
anapiga huku Gaza, anapiga kule Lebanoni, amepiga mpaka ndani ya Beiruti, mpaka ndani ya katika mji mkuu.
Alitoa listi ya vifungu vingi sana vya kwenye Biblia.
Ismail Haniyeh amepigwa akiwa ndani ya Teherani, mji mkuu wa Irani.
Anasema hawa Wayahudi wa leo, hawa Wayahudi wa leo hawana tofauti kwa matendo wanayofanya na kwa msimamo ambao wako nayo,
Teherani, mji ambao tunaamini kwamba ni mji ambao una ulinzi mkali, mji ambao huwezi kuingia tofauti tofauti. Kumbe ndani ya Irani wako maajenti ambao ni vibaraka wa magharibi ndani ya serikali ya Irani.
hawana tofauti na wale Wayahudi wa kwenye Biblia
Hii maana yake ni kwamba Irani hawako salama na Irani hawawezi kushinda vita vyovyote vile, japo tunafahamu kwamba Irani
kwa misimamo, vurugu, vita, nini, hawana nini, hawana tofauti. Na juzi sasa alizungumza Benjamin anasema sisi ndio wale wale enzi za kina Daudi, enzi za kina Sulemani, enzi sisi ndio wale wale.
ametuma notification, the issue of notification kwa Umoja wa Kimataifa. Irani ametuma notification kwa Umoja wa Kimataifa kwa madai ya kwamba anakwenda
Na kuna siku alisema kwamba alikuwa anawaambia Waisraeli wanaoandamana, vita vita, akawaambia
kuishambulia Israeli kama sehemu ya kulipa kisasi, kama sehemu ya kulipa kisasi dhidi ya kifo cha Ismail Haniyeh ambaye amepigwa, ameuawa ndani ya serikali ya Irani, japo Israeli hawajakiri popote pale kama wao ndo wamehusika.
kumbukeni, Netanyahu anawaambia Waisraeli, kumbukeni walichowafanyia Waamaleki, kwamba kwenye kitabu cha Samueli ukisoma kwamba hawa Wayahudi walipotoka Misri, walivyokuwa wana wa Israeli walivyokuwa wanavuka hapa katikati kuelekea Kanani, walikutana na Waamaleki.
Ila ripoti ya mwisho inasema kwamba wako maajenti wako viongozi wa ngazi za juu kabisa wa Irani wamekamatwa kwamba walihusika kurahisisha mpango wa kuuawa kwa Ismail Haniyeh, lakini pia vile vile kwamba wanakwenda kuishambulia Israeli kwa ajili ya kujilinda.
Waamaleki sisi tuna kama ni katika historia ni mamluki. Mamluki ilikuwa ni kabila kabisa la watu fulani ambao asili yao ilikuwa ni Afrika Magharibi, ambao walikuwa hawana makazi maalum, wao wanafanya kazi ya kupigana vita na kuiba na kuiba na kuondoka.
Kwa ajili ya kujilinda wametuma the issue of notification, which means United States of America na UN wamekuwa notified kwamba Iran anakwenda kuchukua hatua kadha wa kadha dhidi ya
Sasa kipindi wanapita Wayahudi kuelekea Kanani,
Sasa kwanza kidogo hapa vitu kwa naviandika hapa kwanza, kuna ujue leo nataka nikupatie vitu vigumu sana.
Israel, lakini Marekani amesogeza pale madude makubwa, kasogeza zile aircraft
Sasa Tujaenda mbali hapo, kuna kitu nitarudi kule mwanzo.
Carrier ile ya Abraham Lincoln, bonge
Ndio.
Sasa kwanza uendelee, lakini nataka nikiweke vizuri, nilikuwa nakiandika hapa
la aircraft carrier, bonge la
Ndio.
kwanza ukielewe.
aircraft carrier ambalo limebeba nini?
Benjamin Netanyahu alisema uongo.
Limebeba ndege karibia
Ndio.
Alisema nini?
40 mpaka 50 za kivita.
Uongo.
Na kama hiyo haitoshi, kama hiyo ni ndogo, basi fahamu ya kwamba
Alipojifananisha yeye na Waamaleki hakuwa sahihi.
Ngoja kwanza, ngoja.
Marekani huyu huyu amepeleka zile destroyer kwa
Hakusema yeye ni Waamaleki.
Yani
mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza nasikia Marekani anasogeza destroyer katika ukanda wa Mashariki ya Kati.
Alisema hivi, alikuwa anawaambia Wayahudi wenzake. Akawaambia kwamba kwa sababu kumbuka pressure ni kubwa, hasa vita na alitafuta amani hivi na hivi na hivi.
Destroyer sio mchezo. Destroyer ni balaa. Destroyer usio kaomba, ni mataifa machache sana
Akalifaa tukio la Oktoba 7
Ndio.
ambayo yanamiliki destroyer, machache sana.
la kuuawa kwa Waisraeli 1400 na wengine 800 kujeruhiwa na wengine 240 kutekwa.
Umeona? Wakati huo huo pia fahamu kwamba Jordan amesema ataisaidia Israeli.
Kwa sababu hiyo ilikuwa ni tukio la hovyo sana.
Misri wamesema wao pia
Yaani Mwandagasi.
Sasa namalizia, akasema hivi, nyie mnaosema tuache kupambana na Hamas, kumbukeni walichowafanyia Waamaleki.
hawatakubali angalao litumike dhidi ya Israeli. Saudi Arabia vile vile. Mataifa mengine si Brunei, si falme za Kiarabu, hawa hawataki kusikia, hawa wanaendelea na shughuli zao.
Waamaleki waliwasumbua sana Wayahudi kipindi wametoka Misri wanaelekea Kanaani hapa katikati hapa.
Umeona? Sasa tunajibu kuwaza kwamba je, Irani huyu ataweza?
Sasa Wayahudi walipita kupita, walipita kupita sasa Wayahudi, lakini baadaye walirudi kulipa kisasi kwa Waamaleki.
Na kwa nini amekuwa dhaifu kiasi hiki? Kwa nini viongozi wengi wanafia ndani ya Irani? Irani, maana Irani sasa kelele zote na Irani anaponzwa.
Sio, umeelewa? Kwa maana yake ni kwamba wao mtu akiwachokoza, mtu akiwadhuru wao huwa wanadhuru zaidi.
Unajua Irani, kwa nini Irani anachapika? Kwa nini Irani anaadhibika? Marekani Urusi pamoja na
Huwa anadhuru zaidi.
Wanadhuru zaidi.
China bado hawajailinda
Umeona?
Sasa katika hapo nilikuelewa vizuri, sema nilikuwa sijajieleza vizuri pale.
Irani inavyotakiwa, bado hawajaipatia Irani ulinzi unaotakiwa, bado yaani bado Irani ni mweupe sana, bado ni mweupe sana.
Nilikuelewa vizuri lengo ambalo nalizungumzia na analozungumzia hapa. Sasa kwa kuanzia hapa ili hapo tupate uendelee hapo tumalize nije nianze mwanzo.
Na Irani atakapoingia vitani, atakapoishambulia Israel, afahamu ya kwamba mataifa zaidi ya 30, mataifa zaidi ya 30 kuilinda Israeli dhidi ya mashambulizi ya Irani.
Hao Waamaleki unaowaona anaozungumzia hapa. Unajua kuna kitu nimekiangalia, nimekikuta umekiandika kwamba Israeli kwamba kuna nchi 30 za kumsaidia.
Lakini pia vivyo hivyo muda wowote Irani anaweza akashambuliwa vibaya, anaweza akashambuliwa vibaya.
Sasa ukisikia Wayahudi wenyewe walikuwa wasaidiwi na mwanadamu hata siku moja. Kwanza ulielewe hili.
Kwa hiyo hii engo imekaa vibaya sana.
Okay.
Hata hao Waamaleki unaowaambia unaosikia hao, ilikuwa hivi.
Hii engo, yani Irani ipo katika engo mbaya sana, katika engo mbaya sana sana.
Kuna kijana mmoja alikuwa ni mtumishi wa Musa.
Kwa lazima pia awe makini. Lakini pia tuna wasiwasi kama kweli Irani kama Irani kama ataweza kulipa kisasi kwa sababu ya kifo cha Ismail Haniyeh.
Yaani Musa alikuwa ndo msaidizi wake. Yaani Musa alikuwa na msaidizi anaitwa Yoshua. Sasa Mungu aliponenda akasema nenda ukapigana na Waamaleki, kazi ya Musa alikuwa akwenda kupigana kule.
Kifo cha makamanda wake tu wenyewe hakuna alichokifanya. Kifo cha viongozi wake wakubwa wawili hakuna alichokifanya. Vifo vya wanasayansi wake hakuna anayoyafanya.
Alienda kupigana ni Yoshua.
Ndio.
Umeelewa?
Huyu Irani ni Irani kweli au ndani ya Irani kuna shida?
Sasa kazi ya Musa ilikuwa ni kuinua mikono juu kumuomba Mungu wakati wote ili Yoshua wachinje Waamaleki.
Au ndani ya taifa la Irani kuna shida
Naomba nielewe vizuri.
Ndio.
kwamba hakuna muunganiko leo sahihi?
Sasa ilifikia kipindi Musa akachoka mikono yake.
Yani bado kuna shida kubwa sana kwa suala zima la ulinzi na usalama na sekta ama intelijensia ya Irani ni mbovu kuliko kawaida, sababu
Umeelewa? Sasa kwa sababu Musa ndiye alikuwa kiongozi ambao Mungu anamsikiliza, kwa sababu Mungu ni utaratibu, sio wanapokwenda hawa. Mungu ni nini?
haiwezekani viongozi wanafia ndani ya taifa lako.
Utaratibu.
Na vile vile anatangaza kwamba atachukua hatua, lakini Marekani wameshajipanga vibaya mno.
Asingeweza kumsikiliza mtu mwingine, ni Musa peke yake. Sasa kulikuwa mtu mmoja anaitwa Haruni na mtu mmoja anaitwa Huri. Baada ya kuona kwamba mikono ya Musa imelegea, Musa amechoka toka asubuhi, imefika mchana amechoka kunyanyua mikono juu akiomba Mungu.
Wamejipanga sio kawaida. Wamejipanga sio kwa yaani wanamlia timing Mwirani afanye chochote kibaya.
Alipokuwa anashuka mikono chini tu, wale Waamaleki wanachinja wana wa Israeli.
Kwa lazima pia Irani awe makini, kwani yeye mwenyewe haogopi. Imagine mataifa zaidi ya 30 wanaungana kumsaidia Myahudi.
Unaelewa vizuri? Sasa wakaangalia itakuwaje hapa.
Madestroyer yamepelekwa huko, aircraft carriers zimepelekwa huko, ndege za kivita hatari, the most dangerous aircraft
Musa akinyanyua mikono juu, wana wa Israeli wanapiga, wanashinda. Musa mikono ikishuka chini, Waamaleki wanafanya nini?
Wanawachinja.
zimepelekwa huko Mashariki ya Kati.
Wanachinja Waisraeli. Sasa kilichofanyika, ule Huri na Haruni wakachukua jiwe akamkalisha Musa.
Yote hii ni kwa ajili ya kuihami Israeli dhidi ya Mwirani. Umeona? Lakini bado mambo tunakuwa na maswali mengi, kwa nini Iran anakuwa katika mazingira kama haya?
Haruni akanyanyua mkono huu na Huri akanyanyua mkono huu, akanyanyua mikono ya Musa juu, ili kwamba Mungu utaratibu wake uendelee vile vile, kwa sababu anayeruhusiwa kusikilizwa maombi yake ni Musa peke yake.
Lakini tuna yote tusubiri, huenda pia wanasema mzara mwiba huota tende. Huenda pia Iran amejipanga vinginevyo,
Ndio.
Kwa hiyo Musa akategemezwa mikono, inaitwa kutegemezwa.
lakini hatutegemei sana maajabu kutoka Iran.
Kwa hiyo aliponyanyua mikono juu, ikawa Musa sasa nguvu zishamuishia, yani kama mtu aliyezimia.
Tegemei sana maajabu kutoka Iran. Kauli yangu ya mwisho ambayo nazungumza ni kwamba
Ndio.
Lakini bado Mungu anamhesabu Musa ndiye anayemsikiliza kule.
ndugu yangu alinikumbusha jambo moja kwamba sisimizi aliona jiwe kubwa sana. Sisimizi aliona jiwe kubwa sana, na lengo la sisimizi ni kulisukuma lile jiwe, ila alivyokwenda kulisukuma lile jiwe, sisimizi huyu alikuja akagundua kwamba hana ubavu ama hana nguvu ya kuweza kulisukuma lile jiwe. Alichokifanya sisimizi ni kwamba aliamua kulidonoa lile jiwe kidogo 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 kidogo. Asanteni sana. Basi ni mimi.